Mtazamaji wa Matiya TV, karibu katika habari na matukio mbalimbali. Jina langu ni Yasinta Lisu. Baraza la Kimataifa kuhusu msaada wa kibinadamu nchini Rwanda limekana madai kwamba kuna wakili aliyechaguliwa kumwakilisha mpinzani wa rais wa Rwanda Paul Rusesabagina. Rusesabagina amekuwa akizuiliwa kwa siku 9 sasa tangu alipodaiwa kutekwa Dubai tarehe 28 Agasti. Ripoti ya baraza hili linasema jana mtu asiyejulikana kwa familia ya Rusesabagina alifanya kikao na vyombo vya habari akisema kwamba ndiye anayemwakilisha mshukiwa huyo. Hata hivyo, baraza hilo limekataa vikali kuhusu wakilishi huo likisema kwamba hiyo ni njia mojawapo ya ukiukwaji wa haki ambao jamii ya kimataifa haifai kuvumilia. Akizungumza mara ya kwanza kuhusu kukamatwa kwake, Rais wa Rwanda Paul Kagame Jumapili alisema kwamba Paul Rusesabagina hakutekwa, alidanganywa akajileta mwenyewe nchini Rwanda. Rais Kagame alisema kwamba lazima Rusesabagina awajibishwe kuhusu mauaji dhidi ya raia wa Rwanda kufuatia mashambulio ya makundi ya waasi anayoyaongoza yaliyofanywa dhidi ya maeneo ya Rwanda miaka miwili iliyopita. Baraza la Kimataifa la Haki za Kibinadamu kwa ajili ya Rwanda linadai kwamba mtuhumiwa huyo amenyimwa haki ya kutembelewa na ubalozi wa nchi hiyo, shirika la Msalaba Mwekundu, mbali na kwamba pia hawezi kuwasiliana na familia yake. Familia ya Bwana Rusesabagina imewachagua mawakili 6 wataalamu wa sheria za kimataifa za haki za kibinadamu kumwakilisha katika kesi inayomkabili nchini Rwanda kutoka Rwanda, Ubelgiji, Australia, Marekani na nchini Canada. Rusesabagina alifahamika kufuatia filamu ya Hoteli Rwanda ikieleza jinsi alivyookoa maisha ya Watusi waliokuwa wamemkimbia katika hoteli moja mjini Kigali aliyokuwa meneja wake mwaka 1994. Rais Paul Kagame amesema kikubwa sio ushujaa wa Bwana Rusesabagina au vitendo vyake wakati wa mauaji ya kimbari, akisema kinachoangaliwa kwa sasa ni yeye. Bwana Kagame ameendelea kusema kwamba hajali kuhusu hadithi ya Bwana Rusesabagina kwamba yeye ni shujaa wa mauaji ya kimbari na kwamba hilo si jambo ambalo litakalomkabili mahakamani. Bwana Kagame amesema kuwa Paul Rusesabagina alikuwa kiongozi wa makundi ya watu wenye silaha FNL miongoni mwao na ambao hivi karibuni lilianza mashambulizi dhidi ya Rwanda na kuua watu kusini magharibi. Paul Rusesabagina ni kiongozi wa muungano wa kisasa MRCD Ubumwe ambacho Rwanda inahusisha na mashambulio ya ugaidi yaliyowaua Wanyarwanda katika kituo cha polisi cha mjini Kigali. Mtazamaji, endelea kutufuatilia Matiya TV kwa habari zaidi. Jina langu ni Yasinta Lisu.
Usisahau kusubscribe chaneli yetu kisha gonga alama ya kengele kupata notification zaidi.